Alright, good people. Mtaji sio tatizo. Kwenye thumbnail nimeandika mtaji sio tatizo, lakini napenda kwenye hii episode kujiuliza hili swali kwamba mtaji sio tatizo. Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao nimefanikiwa kukutana nao wanaotamani kufanya biashara, wanataka kujiajiri, wanataka kufanya mambo makubwa, kikwazo namba moja kinachowazuia kufanya vitu ambavyo wanataka kuvifanya ni ukosefu wa mtaji. So, swali la msingi kujiuliza ni kwamba mtaji ni tatizo? Anyway, kwenye hii episode tutaangalia aina sita za mtaji au vitu sita ambavyo uko navyo sasa hivi. Inaweza ukawa navyo baadhi au ukawa navyo vyote, ambavyo vinaweza kukupa matokeo kama ukivitumia kama mtaji. Na mwisho kabisa utaangalia kwenye kipengele cha sita ambacho ni fedha, maeneo manne ambayo unaweza ukayatumia kupata fedha kwa ajili ya kuweza kuanza kitu ambacho unataka kukifanya. Kitu cha msingi ambacho natamani tuwe sawa au tuelewane vizuri kabla tujaendelea mbele, kwanza ni kupata tafsiri sahihi kuhusu mtaji, kwa sababu watu wengi wanapozungumzia mtaji huwa wanamaanisha kiasi fulani cha pesa, na mara nyingi huwa inakuwa ni pesa kubwa, aidha milioni 5 au 300,000. Lakini kwa uelewa wangu mimi, jinsi ambavyo nimeshuhudia mambo yakifanyika kwangu na kwa watu wengine ambao wamenizunguka, mtaji sio pesa pekee. Mtaji ni kama mbegu, ni kitu ambacho unakichukua na kukiwekeza kwenye kitu ambacho unakwenda kukifanya kwa ajili ya kukupa matokeo zaidi. Inaweza ikawa pesa, inaweza isiwe pesa, lakini ni kitu chochote ambacho unafanya kama kukipanda kwenye kitu ambacho unataka kukifanya kwa ajili ya kupata matokeo makubwa. Kwa hiyo kuna vitu sita ambavyo ukivitumia kimkakati vinaweza kukuletea matokeo makubwa kwenye kitu ambacho unataka kukifanya. Kitu namba moja ambacho unaweza ukakitumia kama mtaji ni maarifa. Maarifa kwa maana ya taarifa. Maarifa inaweza ikawa mtaji na ikakuwezesha kupata vitu ambavyo unataka kuvifanya. Ukafanikiwa kujiajiri kwa ufanisi, ukafanikiwa kuzalisha bidhaa nzuri, ukafanikiwa kufanya project zako na kufika mbali kama utakuwa na mtaji wa maarifa. Sasa kwenye maarifa kuna maarifa ya aina mbili. Kuna maarifa ambayo yanaitwa general knowledge, kwa maana ya maarifa ya jumla, unajifunza kuelewa mfumo kwa ujumla. Alafu kuna specific knowledge, unajifunza kuelewa vitu maalum kwenye kitu ambacho unataka kwenda kukifanya. Kama wewe unataka kujiajiri labda kwa kufanya biashara ya kuagiza mizigo nje ya nchi, general knowledge inakuwa kwanza kuelewa mfumo mzima wa biashara ulivyo, fedha, mambo ya fedha, mambo ya masoko, mambo ya mauzo, namna ya kuagiza mizigo na vitu kama hivyo. Alafu specific knowledge ni kutafuta sasa zile taarifa za ndani ambazo utaenda kuzitumia kwa ajili ya kuweza kufanya biashara ya kuagiza mizigo nje ya nchi. Kitu cha pili ambacho unaweza ukakitumia kama mtaji na kikakupa matokeo makubwa ni skills, ujuzi, uwezo wa kuweza kufanya kazi na kupata matokeo. Kosa kubwa ambao wanalifanya watu wengi huwa wanakuwa shallow sana kwenye eneo la skills, na mara zote unapokuwa hauna uwezo wa kufanya na kupata matokeo, hata ukiwa na pesa nyingi mkononi, kitu kitakachotokea ni kwamba zile pesa zitamezwa na ukosefu wako wa uwezo, halafu zitapotea. Lakini kama ukiwa na uwezo mkubwa na pesa kidogo, kuna nafasi kubwa ya kuweza kufanya vitu ambavyo unataka kuvifanya. Sasa kwenye kila kitu kuna aina tofauti tofauti za uwezo, za ujuzi ambao unatakiwa kuwa nao ili tuweze kusema huyu mtu ana competence, kwa maana ya ujuzi uliokamilika, uwezo uliokamilika wa kuweza kufanya kazi na kupata matokeo. Kwa hiyo unatakiwa kugundua kwenye kitu ambacho unatakiwa kukifanya unahitaji kuwa na skills za aina ngapi. Na skills unaweza ukaanza kuzijenga hata kabla hujaanza kufanya hicho kitu rasmi. Ndio faida mojawapo ya kuishi kwenye zama hizi ambazo kuna internet, kuna mitandao ya kijamii, almost ni kila sehemu unakoweza kupaangalia unaweza ukajifunza kitu fulani kuelekea huko ambako unataka kuelekea. Jambo la tatu ambalo unaweza ukalitumia kama mtaji ni mahusiano. Mahusiano na watu wengine, au tunaweza tukasema support ya watu. Kwenye mahusiano na watu kuna uwezekano mkubwa wa kupata support. Kuna watu ukiwa nao wanaweza wakakuzungumzia positive na watu wakakuamini, wakakupa vitu ambavyo unataka kuvifanya. Kuna watu Ukiwa nao wanaweza kukusaidia kuwa na ujasiri, wakikuamini unakuwa ni kama umeaminiwa na kundi la watu 1000. Kwa hiyo unatakiwa kujua namna ya kutengeneza mahusiano na watu. Sasa kwenye mahusiano na watu kuna makundi matatu ya watu ambao unatakiwa kuhakikisha unakuwa na balance nayo kwenye maisha. Kundi la kwanza ni watu ambao wamekuzidi kila kitu. Watu ambao wamekuzidi kila kitu, mule utapata mentors, utapata watu ambao watakuzungumzia kwa watu wengine, utapata watu ambao watakusapoti kwa hisia, kwa mawazo. Hawa ni watu ambao wamekuzidi kila kitu. Kwenye kundi la pili ni watu wa level yako. Humo utapata marafiki ambao wanajaribu kupambania vitu ambavyo na wewe unavipambania, wanaelekea kule ambako unaelekea. Na ni muhimu sana kuwa makini na marafiki kwa sababu saikolojia inasema watu watano wa juu ambao unashare nao sana muda wako, wastani wao ndio wewe mtu wa sita. Kwa hiyo kama utakuwa unahusiana na watu ambao hawaelekei unakoelekea, hawana malengo, hawana ndoto, hawajiamini, watu wa ovyo ovyo, basi wewe ni mtu wa sita wa ovyo ovyo. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha unachagua watu ambao wanakupa sababu za kuweza kujiamini na kuendelea kufukuzia vitu ambavyo unavifukuzia. Na kundi la tatu ni watu ambao umewazidi kila kitu. Hawa watu watakusaidia kuwa na relevance, ni watu ambao utawasaidia, utawapa msaada. Pia ndio watu ambao kama utazalisha bidhaa utaenda kuuza kwao. Sina maana kwamba wateja wako ni watu pekee ambao umewazidi kila kitu, ila kwenye lile eneo ambalo wewe unaenda kudeliver kwao lazima kuwe kuna kitu wewe unajua wao hawajui, ndio unaweza ukawa na mamlaka ya kuweza kuwauzia. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha unatengeneza mahusiano na watu, kwa sababu mahusiano yanaweza akakupa vitu ambavyo pesa haiwezi kuvinunua. Eneo la nne ambalo unaweza ukalitumia kama mtaji vizuri ni muda wako. Muda wako ni kitu cha thamani sana, na ukweli ni kwamba muda ukipita hauwezi ukaurudisha. Kuna huu ukweli kwamba ili uweze kufanya vizuri kwenye vitu ambavyo unavifanya, unahitaji kupatikana sana kwenye hivyo vitu, na hakuna replacement ya uwepo wako kwenye kitu chako. Kama utatumia pesa kukava sehemu ya wewe kupatikana kwenye kitu chako, nikuhakikishie umejiandaa kufeli na utafeli vibaya bila kujua nini kilicho kufelisha. Unatakiwa kupatikana kwenye kitu chako. Kama ndoto yako ni changa na bado haujawa na financial muscles za kuweza kuipeleka hatua nyingi zaidi, unatakiwa kupatikana kwenye hicho kitu. Kadiri ambavyo unapatikana kwa muda mwingi wa kutosha, unaendelea kutengeneza uwezo, nafasi na bahati ya kuweza kufanikiwa kwenye hicho kitu kwa urahisi. Eneo la tano ni rasilimali, kwa maana ya vitu ambavyo unaweza ukavitumia kufanya vitu ambavyo unataka kuvifanya. Sasa kwenye eneo la rasilimali, sio kweli kwamba unahitaji kununua vitu vingi vipya. Unaweza ukaanza kitu chako kwa kupitia vitu ambavyo uko navyo tayari. Mimi nakumbuka wakati naandika kitabu changu cha kwanza, nilitumia PC ya mama yangu mkubwa, meza na kiti vilikuwa ni vya nyumbani, umeme alikuwa analipa bibi, chakula nilichokuwa nakula kilikuwa ni cha nyumbani. Kwa hiyo ni kama mimi nilitumia zero cost kuweza kufanya kitu ambacho nilikuwa nataka kukifanya. Sasa jambo moja la hatari ni kwamba watu wengi wanakuaga wana ile idea ya urasmi sana. Unakuta mtu anataka kuanza kitu lakini anaona maeneo aliyopo hawezi akaanza mpaka afanikiwe kuwa na ofisi na vitu vingine kama hivyo. Muda mwingine huwa tunafanya ni tuna exaggerate mambo, tunakuwa tunataka mambo mengi makubwa ambayo hayana ulazima sana kwenye hatua ambayo uko. Kwa hiyo tumia vitu ambavyo viko kwenye mikono yako, tumia vitu ambavyo vinafikika kwenye level yako, tumia vitu ambavyo havitakugharimu gharama kubwa na ukashindwa kufanya vitu vingine vya msingi. Na kitu cha mwisho kabisa ni pesa ambazo uko nazo wewe mwenyewe. Pesa ambazo uko nazo wewe mwenyewe unaweza ukazitumia kama mtaji. Mimi huwa napenda kuwaambia watu hivi siku zote kwamba mtu mwenye maono na malengo yanayoeleweka, hata shilingi 10,000 ambayo iko mkononi mwake ina thamani kubwa kuliko 100,000 ambayo iko kwa mtu ambaye hana maono na malengo yanayoeleweka. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha kwamba unajielewa sana na kuelewa kitu ambacho unataka kukifanya. Utashangaa kila shilingi 100 ambayo inaingia kwenye mikono yako inaweza ikafanya kitu fulani kikubwa na ikakupa matokeo ya tofauti. Sasa sehemu ya pili ambayo nataka nikuelezee kwa ufupi ni maeneo manne ambayo unaweza ukapata pesa. Kama unahitaji kupata pesa kwenye vitu ambavyo unavipata, maeneo manne ya haraka ambayo unaweza ukapata pesa. Pesa utaipata kwenye fedha ambazo ziko mikononi mwako.
Pesa inapatikana kwenye mali au vitu ambavyo uko navyo, unaweza ukaviuza na kuvigeuza kuwa pesa. Pesa pia inapatikana kutoka kwa marafiki, ndugu na jamaa. Lakini hili kundi lazima uwe nalo makini, kwa sababu hawa ni watu wengine, hawatakupa pesa kama ambavyo wewe utajipa mwenyewe. Watahitaji kukuamini, watahitaji kukuelewa, na usifanye kosa la kwenda kwa watu wanaokujua kizembe. Kama unaenda kwao, hakikisha unaenda umejiandaa. Nenda at least na proposal. Sio lazima iwe proposal ambayo imeandikwa labda kibiashara, lakini nenda at least umejiandaa kwamba ninachotaka ukifanya ni hiki, nahitaji kiasi fulani, nitafanya 1 2 3 na nitakirudisha kwa namna hii. Usiende kwa ndugu zako ukiwa umejivisha haki kwamba lazima wanisikilize, lazima wanielewe na lazima wanisaidie kwa sababu mimi ni ndugu yao. No, wao wana mambo yao kama ambavyo wewe uko na mambo yako. Kwa hiyo hakikisha ukienda kwao unatimiza wajibu wako wa kuweza kujiandaa ili waweze kukuona wewe ni mtu ambaye uko serious na mambo yako. Eneo la tatu ambalo unaweza ukapata fedha unaweza ni eneo la nne. Eneo la nne ambalo unaweza ukapata fedha, fedha utaipata kwenye mauzo ya mwanzoni ambayo utakuwa unayafanya kutokea kwenye kitu ambacho unakifanya. Sasa hii ikueleze kwamba kama uko nyumbani unaendelea kusema kwamba unasubiri milioni 5 ndio uweze kuanza, kuna pesa nyingine unazipoteza ambazo ungezipata mwanzoni kama ungeanza kufanya hicho kitu ambacho unakifanya. Habari njema ni kwamba kuna watu wanaweza kununua kwenye biashara yako kwa sababu tu wanakufahamu. Kuna watu wananunua kwa lengo tu la kukuungisha. Kuna watu wananunua kwa lengo la kama kuondoa aibu fulani, pengine uliwasaidia sana zamani. Kwa hiyo hizi ndio hela ambazo unazihitaji sana mwanzoni unapokuwa umeanza kitu chako, na kadiri ambavyo hela zinazidi kuingia unazidi kuzichukua zile pesa na kuzirudisha kwenye uzalishaji na kuendelea kutengeneza uwezo wako wa kuweza kufanya unachotaka kukifanya kwa ufanisi. Thank you so much for having me. Nimemaliza kwa namna hiyo. Kwenye description hapo utapata maelezo ya vitu ambavyo niko navyo, na kama utakuwa interested unaweza ukanicheki kwenye namba ambazo ziko hapo tukafanya kazi kwa pamoja. Ninakukubali sana na kukuamini. Thank you so much for having me na kutakia mafanikio.